Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za habari za michezo, na kubwa ni sajili mbalimbali ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutangaza rasmi kufunguliwa kwa dirisha la usajili mwezi Julai 1, 2025 na kutarajiwa kufungwa Septemba 7 majira ya saa 5:59 usiku. Hatimaye tayari vilabu kadha wa kadha vimeanza kufanya sajili zake huku vingine vikipunguza baadhi ya mastaa wake na taarifa ambazo pengine si nzuri sana kwa upande wa Simba Sports Club ni kuwa mchezaji wao Augustine Okejepha umri wa miaka 21 ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club kwa mwaka miwili huku akiwa mkataba wake unaruhusu kuendelea na mazungumzo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na hii si taarifa nzuri kwa mashabiki wa soka wa Simba. Lakini taarifa nyingine kwa Simba Sports Club ni mchezaji wao mwingine ambaye wanaachana naye ni Valentin Nouma. Hii nayo ni habari mbaya kwelikweli kwa Simba Sports Club, hasa mashabiki kuona kikosi cha Simba hatimaye kinaanza kuvunja vunja tena upya, wakati watu walikuwa wanaamini kwamba kikosi kinaenda kuimarika. Lakini mwingine tunafahamu kwamba golikipa wa Simba Hussein Abel sasa anaonekana kuwa ni mchezaji huru, na maana yake ni kwamba anaondoka Simba kwenda kujiunga na Singida Black Star, na hii ni taarifa mbaya pia kwa mashabiki wa soka wa Simba Sports Club. Na taarifa nyingine ambayo pengine si nzuri sana ni kuhusiana na taarifa za Kibu Dennis Prosper, nyota wa Simba Sports Club huyu ambaye ameanza majaribio wiki mbili kwenye klabu moja huko nchini Marekani kwa inayoshiriki ligi hiyo MLS, na klabu hiyo inataka kumtazama kwa kina nyota huyo kama wana uwezo wa kumsajili na kuitumikia timu hiyo ya huko nchini Marekani. Tunafahamu kwamba Kibu Dennis familia yake iko Marekani na hivyo itakuwa dili nono kwa upande wake ama dili zuri, kwa maana na yeye atakuwa karibu na familia yake kwa sababu kila likizo huwa anakwenda huko. Lakini usisahau kwamba Kibu Dennis pia ni mchezaji ambaye anawindwa na vilabu vikubwa barani Afrika, RS Berkane ya Morocco, MC Alger ya Algeria na Al Ahli Tripoli ya Libya. Hizi ni timu ambazo zinamuinda mchezaji huyu. Hivyo hizi ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa soka wa Simba Sports Club kuona nyota zake kadhaa wanatimka kipindi hiki ambapo wao wanaamini wanatengeneza timu, lakini nyuma ya pazia ni baadhi ya mastaa wakitimka kwa namna moja ama nyingine kutokana na kandarasi zao na Simba Sports Club na makubaliano yao. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrendi huko katika mitandao ya kijamii.